STV kwa ajili yako.
Ebana, ni aje mtazamaji wa OSTV Tanzania, much respect wherever you are, ukiwa unaendelea kuenjoy kutufuatilia OSTV Tanzania, umetisha kinoma noma. Nikupe hongera kwa kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama bado haujafanya hivyo, naendelea kukukumbusha ufanye hivyo. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, na uwe unapata kila kitu ambacho tutakuwa tunakipandisha hapa hapa kupitia OSTV Tanzania. Lakini pia nakukumbusha usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama OSTV TZ. Tufuatilie ukutane na information nyingi ambazo sisi waga tunazipandisha pale. Sasa hiyo tunaiweka kama subtopic hivi. Main point leo kupitia jicho la OSTV Tanzania, kuna topic ambayo sisi tuko nayo tunaizungumzia kuhusiana na kipindi hiki ambacho tuko nacho, kipindi cha ugonjwa wa COVID-19 au corona virus. Mengi yanaendelea, lakini mengi yamekuwa ni negative, mambo mengi hayaendi sawa, na ugonjwa umekuwa unasumbua dunia mzima, na tunafahamu kila siku tunasikia update kuhusiana na huu ugonjwa hatari wa COVID-19 au coronavirus. Tunasikia sasa, moja kati ya vitu ambavyo vimekwamishwa kutokana na huu ugonjwa wa corona au COVID-19 ni kwamba shule zimefungwa baadhi ya nchi. Moja kati ya nchi hizo ni Tanzania. Shule zimefungwa, vyuo, na tumesikia juzi juzi hapa vyuo ndo vitafunguliwa, yani mwezi wa 6 tarehe 1 mwaka huu hapa wa 2020. Sasa basi kuna mengi yanajitokeza kwa wanafunzi kipindi ambacho wako nyumbani, na ukipiga mahesabu kwa haraka haraka takribani miezi mitatu tangu vyuo na shule zimefungwa hapa nchini Tanzania. Sasa hii ni changamoto, inaleta changamoto kwa wanafunzi wa kike kwa sababu kipindi ambacho wako nyumbani kuna mambo mengi waga wao yanawakuta, vishawishi ambavyo vinapelekea mimba za utotoni. Na moja ya matatizo ambayo yametokea kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 ni shule kufungwa kama tulivyosema, lakini pia mbali na kufungwa kwa shule kuna mambo mengine, matatizo mengine ambayo yanatokea kama tulivyosikia Tunduma kule kuna wanafunzi wa darasa la 7 walikuwa wanakaa pamoja kama mke na mume. Hii pia imepelekea kwamba imetokea hii hali kutokana na wanafunzi hao kutokuwa masomoni na kipindi ambacho hiki wakae nyumbani wameitumia vibaya. Lakini pia mkoani Geita tulisikia wanafunzi wa darasa la 4 wanaoana na mambo kama hayo, na hivi juzi juzi tu tumepata taarifa kutoka wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, mwanafunzi wa kike wa darasa la 6 kapata ujauzito ambao amepewa na mwalimu wake. Sasa hizi zote ni athari ambazo zimetokana na wanafunzi kukaa nyumbani kutokana na ugonjwa huu hapa wa COVID-19 au corona virus. So kupitia OSTV Tanzania tukaona kwa pamoja kama jamii tunaweza tukashirikiana kupinga au kuondoa au kupambana na hili tatizo la mimba za utotoni au ujauzito wa mwanzoni, ujauzito wa mapema kwa watoto wa kike ambao bado ni wanafunzi na mambo kama hayo. Sasa basi kamera na mic ya OSTV imepita sehemu mbalimbali na kuzungumza na baadhi ya watu, na moja kati ya watu ambao wanahusishwa sana kuwapa vishawishi watoto wa kike ambao wanasoma ni ndugu zetu dereva bodaboda. Mic ya OSTV Tanzania imekutana na baadhi ya dereva bodaboda, na wao pia wanatuambia kwa upande wao hizi shutuma, hizi lawama ambazo wao zinawakuta zina ukweli kiasi gani, lakini pia kwa upande wao wanashauri lipi lifanyike kama jamii ili kupambana na hili tatizo la ujauzito wa mapema kwa wanafunzi na mimba za utotoni. Tuwasikilize na kuwaangalia ndugu zetu bodaboda.
Bwana, mimi naitwa Jafari. Hizo tuhuma si sahihi kwa upande wangu, kwa sababu ujauzito watoto wa shule wanapata tu hata kama shule ipo. Yaani tunahusishwa sisi kwa vile waga tunawapakia yani, lakini sio kuwa tunashughulika nao yani. Mimi ushauri wangu bwana, wazazi tu wakae nayo vizuri watoto wao, waelimishe vizuri, na watoto nao watulie, yani waendelee tu na masomo vizuri, wasiwe na tamaa.
Ni bwana naitwa Mustafa. Kwa upande mwingine mi binafsi yangu hizo tuhuma zinaweza kuwa za kweli kwa sababu 1 2 3 mpaka 4. Kwa sababu ukihusisha labda kama watoto wa kike sometimes wanakuwa na tamaa sana kiasi kwamba hata Yaani kutoka labda sehemu ambayo anakaa mpaka kuelekea shule. Yaani sometimes unaweza kumkuta bodaboda nini na kwa anamsupport kwa kumpakia, lakini muda mwingine unahusisha kwenye habari za mapenzi. Kwa hiyo tuhuma hii kwa kifupi ni ya kweli. Ushauri wangu kwa kifupi, kwanza wazazi wajitahidi sana, yani hata kuwapatia watoto wao kiasi kwamba labda hata pesa ya nauli hiyo itasaidia labda hata kwa sisi bodaboda, kiasi kwamba atasimamisha tu hata pikipiki nyingine, hata kama yani jisemi kwamba atalipa, sio ile ya lift yani.
Bwana, mimi naitwa Hamis Mohamed Abdalla bin Nampenekela. Kitu kikubwa ambacho kinasababisha ni kwa sababu bodaboda tunaojihusisha kwanza ni vijana. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Lakini pili ni kwa sababu wanahisi kwamba ukitembea na bodaboda basi kuna hela ya haraka sana.
Okay.
Lakini ni tuhuma, hazina ukweli ndani yake. Zinaweza kuwa kweli lakini sio kweli. Kwangu mimi ni ngumu kwa sababu kwa sasa hivi utandawazi unajua una nguvu sana kuliko hata maneno ya wazazi. Unakuta mzazi mwingine anajitahidi kumnyosha mtoto wake, lakini inakuwa inashindikana kwa sababu tayari utandawazi umeshamwathiri. Unaona eh? Kwa hiyo hata wanawake wenyewe wanatusingizia kwamba tunatembea na bodaboda, lakini sisi bodaboda tunafanya kazi ya kuwabeba, kuwapeleka kwa watu zao ambao ni wazee, watu wazima. Tofauti na sisi, lakini wao waonekana tunaonekana bodaboda. Ushauri wangu kwa wanafunzi, wasubiri, muda upo, wasiharakie vitu ambavyo wanaenda kuvikuta mbeleni. Wasubiri basi, mambo mazuri hayahitaji haraka, kwa sababu kama wanafanya wanaona mambo mazuri watulie, muda wao utafika, hakuna shida.
Okay, ndugu zetu dereva bodaboda wameongea kwa upande wao kuhusiana na shutuma ambazo wao zinawakuta kwamba wao ndio watu ambao wanasababisha sana mimba za utotoni kwa wanafunzi na kupelekea wanafunzi wasiendelee na masomo na mambo mengine mabaya kama hayo. Bodaboda kwa upande wao wamezungumza na pia wametoa ushauri. Mimi na wewe pia tunalo la kuzungumza. Wewe ambaye unaangalia sasa hivi OSTV Tanzania, unaweza ukazungumza kama mwanajamii kwa upande wako wewe kipi kifanyike? Bandika comment hapo chini, itakuwa vizuri sana. Kuna faida ambayo itakuwa tumeipata mimi na wewe na jamii kwa ujumla kuhusiana na hili janga ambalo tuko nalo la mimba za utotoni, hasa kipindi hichi hapa cha coronavirus au COVID-19 ambapo wanafunzi wengi wapo majumbani, si ndio? Sasa tumetoka kuangalia bodaboda hapo, jicho na maiki ya OSTV Tanzania haikuishia hapo. Tukazungumza na mwanafunzi ambaye yeye yupo nyumbani kwa kipindi hichi hapa na anasubiria majibu ili aendelee na masomo, lakini pia anasubiria permission au ruhusa ya serikali ya kuruhusu masomo yaendelee, basi na yeye pia aendelee na masomo. Kwa upande wake yeye pia anatuambia ili suala kwa upande wake limekaaje, anajikinga vipi kupata mimba za utotoni kipindi hichi hapa ambapo wapo nyumbani, kipindi ambacho COVID-19 imesababisha masomo yawe yamesimama. Yeye anajikinga vipi, lakini pia anatuambia ushauri wake, nini kifanyike ili tatizo lisitokee katika jamii zetu. Twende tukamwangalie na kumsikiliza pia.
Kwa majina naitwa Deborah Sylvester Mraponi, ni mwanafunzi ambaye nimemaliza kidato cha 4 na najiandaa kwenda advance. Kutokana na gonjwa liloingia hapa nchini kwetu na dunia mzima, kwanza tunaepuka mikusanyiko isiyokuwa na muhimu wala lazima wala matembezi yasiyokuwa na umuhimu, kwa kuwa ukitembea ovyo au unaweza ukapata corona. Cha pili, unakaa nyumbani kujisomea. Kwa maana kwa mfano kuna wanafunzi wengine wa kidato cha 4, cha pili, cha 6 walikuwa hawajamaliza syllabus zao. Kwa muda huu ni mzuri wa kutumia kwao kukaa kujisomea kwa bidii ili wafikie ndoto zao. Kwanza kuepuka vishawishi. Ukiepuka vishawishi hauwezi kupata mimba. Labda iwe kwa bahati mbaya ubakwe. Lakini kama ukiepuka vishawishi tu hauwezi kupata mimba. Kwa kuwa mimba haiwezi kuja kwa njia ya hewa.
Sawa, tumetoka kumwangalia hapo mwanafunzi wa jinsia ya kike, ametuambia jina lake, lakini pia ametuambia kwa upande wake, au sio? Kamera na mic ya OSTV Tanzania haikutaka kuishia hapo. Wanafunzi wanao walezi, wanao wazazi ambao wao wanawasikiliza sana na wao ndio ambao wanawaongoza. So tukaona sio vibaya tukazungumza na wazazi au walezi kwa upande wao, kama wazazi, kama walezi wanapambana vipi Ili kupinga ili swala, ili kupambana na ili swala la mimba za utotoni, hususan kwa wanafunzi ambao sasa hivi wako nyumbani wanasubiria ili janga la COVID-19 au coronavirus liwe limepungua nguvu ili warudi shuleni waendelee na masomo. Wao kama wazazi kwa kipindi hichi hapa ambapo wanafunzi wako nyumbani, hasa kwa wanafunzi wa kike, wanapambana vipi kuepusha ili tatizo la mimba za utotoni? Tukawasikilize wazazi kwa upande wao, wao wanapambana vipi?
Mimi naitwa Jafari Komba. Kitu kikubwa wazazi wenye watoto ambao wanasoma ni kuwaweka wazi wao wazazi kwamba bwana, tendo la ndoa ni uzembe. Wewe kama mwanafunzi unaweza ukashika mimba ukakosa masomo. Karne ya leo hii bila elimu ni sawa na bure. Angalia familia nyingi ni maskini kwa sababu wamekosa elimu. Kwa hiyo kama utafahamu elimu faida yake nini, kwa hiyo mtoto atajitenga na mambo ya mabaya mabaya. Mimi kama mzazi sana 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 wanatoa elimu kwa sababu mimi nimesoma na mamake, mimi na mtoto pale yuko form 6, lakini tunamwendi kwa sababu ya kuto kumruhusu kwanza simu. Simu ni chanzo cha umalaya, kwa sababu simu, wewe mzazi ukimwachia mtoto simu ovyo, basi muda wote wanaongea mambo ya ajabu ajabu. Lakini ukidhibiti swala la simu kwanza, utaweza mtoto kumdhibiti masuala ya mimba. Ushauri wangu kwa wazazi, kwanza wasiwaogope watoto. Unajua huku kusini baadhi ya watoto wengi wanakaa na mabibi, wazazi wao wengi wameachana, kwa utakuta mtoto anakaa na bibi, bibi hana uwezo wa kumwindi mtoto, kwa hiyo wanawacha mabibi matatizo, na wengi utakuta wanapata mimba za kirahisi. Sasa mimi nashauri wazazi wawalee watoto wao wasiachane ovyo.
Kwa majina naitwa Salima Shabani. Namzuia tu asipite anatembea tembea ovyo, atulie tu nyumbani basi. Akitoka mara moja najitahidi yani asichelewe kurudi kule ambako amekwenda. Tujitahidi kuwatunza watoto wetu, yani tusiwe tunawaachia uhuru sana kucheza ovyo. Ukiwaachia uhuru ndo anasababisha kupata matatizo mengine, yani vishawishi. Kwa huko nje ambako watakutana na watu wengine tofauti au vijana wanaoharibu watoto.
Tumetoka kuangalia wazazi kwa upande wao, wao wazazi wamefungua sehemu ambayo kama imejifunga, wanapambana vipi na hili tatizo kwa kipindi hichi ambapo wanafunzi wapo majumbani, au siwe, ili mimba za utotoni zisitokee na majanga kama hayo, ili likipita janga hili la ugonjwa wa COVID-19 au coronavirus, basi yasitokee majanga mengine, na ikitokea kurudi shuleni basi wanafunzi wote inabidi warudi. Isitokee tena tukaambiwa kuna wanafunzi wengine wameshindwa kurudi kwa sababu wamepata ujauzito, ujauzito ambao umesababishwa kukaa nyumbani kusubiria ugonjwa wa corona upungue nguvu na vitu kama hivyo, au siwe? Hao ni wazazi. Mike na jicho la OSTV Tanzania halikuishia hapo, tukaona kuna sehemu nyingine ya kwenda kuzungumza kama taasisi na upande mwingine tukaona tuifikie taasisi inayofahamika kwa jina la Door for Hope. Wao kama taasisi wanajikita sana na mambo ya kijamii na hili swala ni la kijamii. Wao kama taasisi wana mikakati gani, mipango ipi, strategies au siwe, ya kuhakikisha kwamba hili jambo halitokei katika jamii yetu? Wanatoa elimu kiasi gani? Wanapambana vipi na hili tatizo la mimba za utotoni? Sitaki niongee sana, sitaki nipoteze muda wako, twende tukaongee na mkuu kutokea ofisi au taasisi ya Door for Hope. Atajitambulisha jina lake, lakini pia naye atatuambia kama taasisi mikakati walionayo kupambana na hili suala ni ipi, bila kusahau atamalizia kwa kutupa ushauri kama jamii, kipi tukifanye ili hili suala lisitokee katika jamii zetu. Sitaki nikuchoshe, twende tukaangalie.
Kwa jina naitwa Clemence Mombeki, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope Tanzania, shirika linalofanya kazi ya utetezi wa haki za binadamu na uboreshaji wa huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu. Kipindi hiki ni kipindi cha CORONA ambacho kiufupi sisi tunasema ni kipindi cha dharura ambacho ni janga kubwa kwa taifa, na kwenye maeneo yetu kama hapa Mtwara tumeona serikali kwa ufupi imechukua jitihada kubwa zaidi ya kuchukua tahadhari kwa kuwaruhusu vijana wetu, watoto, wanafunzi kurudi maeneo yao nyumbani.
Na hii imekuwa ni hatua ya serikali kuhakikisha maambukizi hayasambai haraka haraka kwenye maeneo yetu majumbani na mwisho wa siku kuleta athari kubwa zaidi. Lakini hatua hiyo haijatuacha salama kwenye baadhi ya maeneo. Tumeona pamoja na jitihada hizo za serikali, tatizo la watoto wanafunzi wa kike kupata matatizo hasa ya mimba yameendelea kuonekana kwenye maeneo yetu. Na hili tulilizungumzia mapema baada ya kuona wazazi pamoja na kuwapokea wanafunzi kwenye maeneo ya nyumbani, msisitizo wa kuwalinda na kuangalia kwa ukaribu haukufanyika, na hivyo kupelekea baadhi ya watoto kuwa huru zaidi, lakini tofauti na hapo kupelekea matatizo makubwa zaidi ya mimba ambazo siku zote hata kabla ya watoto kufunga au kurudishwa nyumbani tumekuwa tukiyazungumzia. Kwenye eneo la Mtwara tatizo hili limeonekana ni kubwa zaidi na Lindi pia, kwa sababu tumeona tatizo hili limegubika, baadhi ya watoto tunaona wanabeba mimba, wengine watoto wa kike wanaolewa na watoto wa kiume, wanafunzi wenyewe, wengine wanaozeshwa na wengine wanafanya mambo mengine hatari ambayo kidogo yanapoteza au yanapunguza ustawi wao. Hili jambo linapaswa lishughulikiwe, lakini kama taasisi tuna jukumu kubwa moja la kutoa elimu na kushirikiana na serikali kutoa msisitizo wa namna wazazi wanapaswa wachukulie watoto hao wa kike na wa kiume kuendelea kubaki nyumbani salama bila kuingia kwenye maeneo ya hatari. Jitihada hizi za Door of Hope haziwezi kwenda peke yetu. Sisi tunachagiza, lakini tunahakikisha kwamba serikali ndio wadau wakubwa, wazazi ndio wadau wakubwa zaidi, viongozi wa serikali za mitaa, vijiji, ndio wanaopaswa kutoa msisitizo mkubwa zaidi kuhakikisha watoto hawa wanabaki salama na wanabaki nyumbani. Kwa hiyo kwa lengo kubwa, mkakati wetu sisi tulionao ambao tunaamini na wazazi, viongozi wa serikali na wapaswa waende nao ni kutoa elimu. Sisi tunatoa elimu, lakini serikali ina uwezo wa kuchukua hatua kabisa ya kuchukua hatua za kisheria kwa wazazi ambao wanafanya ulegevu wa usimamizi wa watoto wao majumbani. Kipekee zaidi, viongozi wa serikali za mitaa wana jukumu kubwa sana za kuweka sheria ndogo ndogo za kuhakikisha watoto hawa hawapaswi kuzagaa mtaani ovyo ovyo, lakini pia ikitokea mtoto anambebesha mtoto mwingine, hilo lijulikane kwamba ni kosa la jinai kama ilivyokuwa makosa yote, kwa sababu sheria ya mtoto inaeleza wazi namna ambavyo mtoto wa kike akibebeshwa mimba kosa lake ni kosa la namna gani, inajulikana. Lakini mtu yoyote anayefanya jitihada za kushiriki masuala ya kimahusiano, hawa vijana wa bodaboda na vijana wengine wenye tamaa kwa wanafunzi na watoto wa kike, ni hatari zaidi kwao, kwa sababu watafunguliwa mashtaka na mwisho wa siku makosa ya jinai yatachukua mkondo wake. Kwa tujiepushe, tunasisitiza zaidi kwamba vijana wetu ambao ni vijana wa mtaani, bodaboda au watu wazima ambao wanafikiria nafasi hii ya likizo ya CORONA itumike vibaya kwa kuwachezea watoto wa kike, wajue kwamba hatari iko mikononi mwao. Muda wowote serikali inaweza kuchukua hatua stahiki. Sisi kama taasisi tunaendelea kutoa elimu kueleza kwamba jambo hili ni la hatari na hivyo watoto wanapaswa wachukuliwe, waangaliwe zaidi, ili mwisho wa siku hata CORONA ikiisha au dharura hii ikiisha, warudi mashuleni, warudi shuleni wakiwa salama bila watoto kuwa na watoto mashuleni. Kwa nafasi nyingine, mimi ningeweza kutoa ushauri wa jumla kama taasisi kwamba masuala ya malezi sio masuala ya serikali, sio masuala ya taasisi, ni masuala ya watu wote. Ulinzi wa mtoto wa kike na wa kiume ni wa kwetu sote. Wazazi wana jukumu kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa ndio wanakaa na watoto masaa yote. Wana jukumu la kuona mtoto wao wa kike, mtoto wa kiume anaendana vipi, anakaaje, anashindaje na yuko salama kwa kiwango gani. Serikali iweke taratibu madhubuti za kuhakikisha wazazi wanakuwa makini kusimamia watoto wao. Na sisi kama taasisi tutaendelea kutoa elimu kwa jamii na kushirikiana na serikali kubaini madhaifu na changamoto za namna hii kwenye maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli zetu.
Sawa, mkuu amezungumza kwa upande wake akiwa kama mtaalamu na anaiongoza taasisi, kazungumza wao ni njia zipi ambazo wanazozitumia kupambana na hili suala ili lisiwe janga lingine katika jamii zetu. Nazungumzia janga la mimba za utotoni, hasa kwa kipindi hiki hapa cha ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama coronavirus, ambapo wanafunzi wapo nyumbani. Wakati wanafunzi wanasubiria ili tatizo lipungue warudi masomoni, basi wasirudi na ujauzito ikasababisha mambo mengine kwa upande wao. Mkuu Ametoa ushauri, lakini pia ametuambia wao kama taasisi wanapambana vipi. I hope kuna kitu ambacho umekipata. Nafasi yako pia wewe kama mtazamaji wa OSTV Tanzania, nafasi yako kama wewe mwanajamii ipo pale pale, na wewe kwa upande wako unapambana vipi kama mwanajamii? Jamii imekuzunguka. Wanasema mtoto wa jirani yako ni wa kwako, lakini kama sio wewe baba basi ni mlezi, kama sio mlezi basi ni kaka. So ni jukumu letu wote kuwalinda wanafunzi wa kike wasipatwe na mimba za utotoni au mimba za mapema, hasa katika kipindi hiki ambacho wapo majumbani wanasubiria kurudi tena mashuleni kuendelea na masomo. Wewe ukiwa mwanajamii unapambana vipi? Tusaidie kwa kubandika comment hapo chini, itakuwa vizuri. Ukielewa wewe utamuelewesha na mwingine, hatimaye ili tatizo halitotokea katika jamii zetu. Hii inaitwa OSTV Tanzania. Leo tulikuwa na makala hiyo fupi tu kuhusiana na mimba za utotoni, hasa katika kipindi hiki hapa cha ugonjwa wa COVID-19 au corona virus, ambapo wanafunzi wapo nyumbani. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto mojawapo kwa wanafunzi wa kike ni kupatwa na vishawishi ambavyo vinapelekea kupata mimba, na lengo letu shule zikifunguliwa, basi wanafunzi wote warudi mashuleni na waendelee na masomo kama kawaida, isitokee wengine wakashindwa kuendelea na masomo kutokana na mimba za utotoni. Lakini pia serikali tunafahamu inapambana sana na hili tatizo, na ikitokea kijana au mtu yoyote umempatia ujauzito mwanafunzi, adhabu yake ni kali sana, tunafahamu hili, au sio? Mbele ya kamera ambaye nilikuwa na kuongozea umchongo, mimi naitwa Moha wa Hunter. Asante sana kwa kutazama. Ila nyuma ya kamera na director ambaye amehakikisha kila kitu kinakufikia kwa ustadi mkubwa, anaitwa Director Faisal. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa OSTV Tanzania.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.